Ndio tuseme mechi ya kumpa mkono wa kwaheri, dalili za kumpa mkono wa kwaheri Pablo, kama tu iwapo atapokea kipigo kitakatifu, ama mechi hii pengine inaweza ikaleta matumaini mapya kwa mtu kama Pablo kuongezewa imani pale Simba kuendelea kusalia katika majukumu yake. Twende hapo.
Mimi sidhani kama sasa hivi Simba wana fikra hizo za kocha kupoteza dabi.
Wewe unafikiri akitandikwa leo, akifungwa, tayari watu washataka benchi, kama kuna baadhi wanazungumza benchi.
Hata upande wa Yanga kama hicho. Unajua sasa hivi tunaelekea katika soka la kisasa. Usimhukumu kocha kwa ajili ya kupoteza dabi. Wangefukuza makocha wengi kule.
Si ligi kuu tayari ubingwa ameshautema.
Wangefukuza makocha pale katika kwa mfano Manchester United ameshafungwa sana dabi yake na Man City, lakini mwisho wa siku matokeo yanayoumiza siku zote ni ya Liverpool.
Lakini mpira wa Tanzania si unaujua? Kwani kwenye mkataba wake unasomaje Pablo alitakiwa kufanya nini Simba?
Achukue atetee ubingwa,
Tayari kwenye ligi kuu kashauacha ubingwa upo wazi.
aingie nusu finali kombe la shirikisho ambapo ile hatua amefika tu baada ya kutolewa katika kombe la klabu bingwa.
Sasa FA.
Yaani plani yao haikuwa kucheza ile michuano, lakini baada ya kuangukia kule amepewa huo mtihani kwamba afike nusu finali, ameshindwa. Ameambiwa achukue FA, nafikiri ni mtihani wake wa mwisho, na kama atashindwa basi kama ipo katika makubaliano ni kwamba kama atashindwa kuchukua FA na makubaliano yao kati yake yeye na uongozi, itakuwa amejifukuzisha mwenyewe.
Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kwa hiyo tayari umeshasema sasa Pablo huenda
Ila tu kwa sababu ya, sio kwa sababu ya dabi, ni kwa sababu ya FA.
Mnolela. Swali hilo hilo tutizame katika nafasi hiyo.
Kwamba
Pablo kama iwapo atafungwa leo, ndio tayari mkono wa kwaheri pale Simba. Ukisikia jana nilikuwa naongea na baadhi ya mashabiki hawana imani na benchi lote la ufundi la Simba.
Wana imani na wachezaji wao waliokuwa nao.
Baadhi yao wana imani nao, ila wanachosema mashabiki benchi la ufundi hawana imani nalo. Wao wanafikiri akifungwa yule, akifungwa.
Mimi nakupa mfano mdogo tu Costa. Washabiki ujue wanatakiwa watazame wapi pa kumlaumu mwalimu.
Okay?
Japokuwa sio katika mada hii, ila dakika moja tu nikupe mfano. Sisi katika mechi yetu ya juzi nakwambia, sisi tuliuliza kuna wachezaji gani na wachezaji gani, wakatuambia kuna wachezaji fulani hivyo, wakatuhakikishia wapo.
Ndio.
Umeona? Sisi tunafika pale hawapo wachezaji, wamekuja wachezaji wengine kabisa, wanachocheza mle ndani ni vichekesho tupu. Lakini sisi tuko pale pale kwenye benchi, tunawasikia washabiki pamoja na wadau wanawalaumu wale kamati ya kuleta wachezaji. Bwana, mmetukosea sana, wachezaji gani mmeleta nini na nini, yani wanawasema wale viongozi. Hawalikuwa watusemi sisi benchi. Umeona? Na mwisho wa siku wale viongozi kweli tulipokuja kwa kwenye kikao wametuomba radhi sisi walimu kwa wao kutuangusha. Wamesema tumewaangusha, tunaomba radhi, mechi ijayo haitojitokeza tena hili. Kwa maana hiyo sasa sio kila mechi tu mkifungwa au mkifanya vibaya tatizo linakuwa la mwalimu.
Kwa mwendelezo sasa wa kocha wa Simba katika ule mkataba wake, kandarasi yake ambayo aliipata wakati anaingia Simba, si kuna kipengele cha kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambao tayari tunaanza kuona kwa dalili ya asilimia 90 na point kama ameshaupoteza ubingwa wa ligi kuu. Sasa hii ni FA, ni kombe kubwa la pili kwa ukubwa wake Tanzania hapa.
Sasa
Vipi hii kama atapoteza? Ndio swali hapa.
Costa, mimi kwenye kujua atafukuzwa au afukuzwe mimi siwezi kufahamu kwa sababu hayo ni mambo yao wenyewe uongozi. Ila
Lakini Mnolela, si unajua kwamba mkataba wake unasomaje?
sasa mngekuwa wanafuatisha mkataba mpaka sasa hivi washamfukuza. Kwa sababu kashafeli sehemu mbili tayari.
Kwa hiyo kikanuni huyu kocha wa Simba mpaka sasa asingekuwepo pale Simba.
Yani sio kikanuni, hamna kanuni inayosema kocha akikosa ubingwa ndo afukuzwe. Yani kwa wao makubaliano yao, kwa sababu hapa si unachozungumzia hao makubaliano yao. Nasema kama wangekuwa wanafuatisha kweli hao makubaliano, wangekuwa washamfukuza kwa sababu walitaka awafikishe nusu finali, si ndio? Hajafika. Walitaka ubingwa, ubingwa huo unaotambaa tayari.
Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza kocha wa Simba kashafeli katika maeneo mengi, hapaswi kuwepo katika benchi la ufundi.
Ushaona? Kashafeli kwenye mawili. Na wale viongozi sio hapaswi. Wale viongozi, yani hapaswi maana yake nini Costa? Hapaswi ni kuna sheria, hamna sheria inasema. Yani wao viongozi sasa ndio wamfukuze.
Wanamsoma.
Yani kwa nini wanamsoma sasa? Wale viongozi wana akili smart kabisa. Wanaelewa kwamba tatizo liko wapi, sio mwalimu.
Ingekuwa tatizo mwalimu, sisi Simba na Yanga tulivyo, yule angekuwa shamfukuza sasa hivi.